Nahodha Simba anakwenda kucheza penalti, imekwenda nje. Simba alitishiwa tu na hali kidogo, alishindwa. Mission impossible. Asku ameshindwa kwa penalti ya kwanza kabisa. Ingine ni Yango, kumrazi ni Bitondo, nambari 12 mgongoni, Bitondo Ebusha ni moja kati ya wapigaji wazuri wa penalti, lakini tushuhudie hapa kama Zubera na nini. Mwamba alirudi nyuma hatua kadha wa kadha na kusimama, akamwangalia golikipa, oh! Ameshindwa. Mission impossible. Penalti mbili na kipa naye Zuberi Mendi amekwenda kuinua mashabiki zake. Oh, mama mzazi, kuna nini hapa katika uwanja huu? Dube kutoka Asku ndiye anakwenda kuweka penalti ya pili ama penalti ya tatu ya mchezo hapa, na ni penalti ya pili kwa upande wa Asku. Anakwenda ni fundi, alichukua tu nafasi na alifanyizia sababu kwa ajili ya kuja kucheza mipira hii ya penalti. Tushuhudie Mwamba kama ndiye atakuwa wa kwanza kuweka mpira katika nyavu, kwa sababu wale wote waliofanya nani katika kipindi kile cha kwanza ni kwamba wamekwenda kufeli, na sasa hivi ni Dube nyuma ya mpira kutoka Asku. Asku penalti ya pili wanakwenda kufanya nini sasa hapa? Golikipa ni Hari kutoka Abe. Where you going Hari? Hari alidanganywa kama mtoto mdogo. Nitafutie Hari hapo katika kijiji cha Nyamvugo hapo. Defender huyu ni Leo namba 17 mgongoni, ndiye anayekwenda kucheza penalti ya pili kwenye upande wa ABS Simba, na ni penalti ya nne ya mchezo hapa sasa hivi. Leo namba 17 mgongoni alianza mwanzo mwisho mwamba huyu anakwenda kucheza penalti. Golikipa Zuberi anasimama hapo. Where you going? Nitafutie leo Zuberi huko alipokwenda. Zuberi alidanganya tu kidogo na mpira ukawekwa kwenye nyavu. Mwamba ni Gibi kutoka Asku, na yeye alichukua nafasi katika kipindi hichi cha pili, alichukua nafasi ya Ngena na ndiye anakwenda kucheza penalti ya tano ya mchezo, ambapo itakuwa ni penalti ya tatu kwenye upande wa Asku, na matokeo ya mapenalti ni bao 1-1, na kama mpira wataweka kwenye nyavu ni kwamba matokeo yatakuwa ni bao 2-1 dhidi ya ABS Simba. Tunashuhudia Gibi na mlinzi sasa hivi ni Hari, amesimama tu mwamba huyu, golikipa yuko imara akimwangalia Gibi atakavyokuja kucheza. Gibi! Oh! No goal! Hari save! Hari save! Gibi alikwenda kuweka mpira ndivyo sivyo, na Hari alikwenda kufanya save ya penalty ya Gibu, na sasa hivi ni yeye mwenyewe namba 25 mgongoni ndiye anayekwenda kucheza penalty hiyo ya upande wa ABS Simba. Akifunga hapo ni kwamba ABS watakuwa mbele kwa mabao 2-1 dhidi ya Asku, ambapo wachezaji wote wawili wa Asku walikwisha kushindwa. Hari Kasionge kwani dodo penalty, kwani dodo penalty, nitafutia Zuberi katika kijiji cha Asku. Mpira wa penalty ambaye na yeye alikwenda kufanya assist ya bao lile ambalo lilikwenda kufungwa na Samuel katika zile dakika 90, na sasa alipewa nafasi ya kucheza penalty. Mwalimu alikwenda kumwaminia akimwambia kwamba kuna kila sababu ya kucheza penalty hiyo, kijana wangu, moja kati ya wachezaji ambao wako smart kabisa. Nikizani hapo kwa juu kuna kipindi chake ambacho unaweza ukakiangalia, sio kwa juu kama ni kwa chini hapo pembeni yako tu. Kuna kipindi ambacho tulifanya na mwamba huyu, anakwenda kulipiza sasa kisasi kila alichokuwa kukiongea kama kisasi kwa upande wake, ndicho hichi kinachokwenda sasa kuonekana hapa. Bilos na mashabiki wakijitokeza kwa nyuma akisema kwamba Hari staili yake ni ile ile mwamba Hari. Bilos amerudi hatua kadhaa kama Cristiano Ronaldo na Master Aziz Ki, taratibu tu ndio mwendo. Wewe aliuliziwa kama unakwenda wapi Hari, aliacha nyavu zote wazi. Ni mchezaji wa ABS Simba ameinuliwa hapa, ni Nehima kwa jina anatambulika kwa jina la Nestor Mugisha, ndiye anayekwenda kucheza penalty hiyo ya ABS Simba. Tushuhudie kuna nini, anaweka ile zamani tulikuwa tunaita na butonto. Kama uliwahi kucheza mpira kambini, ile ukiweka vumbi kwa chini unasema na butonto. Anaweka butonto yeye mwenyewe.
Na kipenga kimesikika kwamba cheza mpira, amerudi hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ni Neymar kweli huyo, anacheza mpira, umekataliwa. Bodi sabu Zuberi, Zuberi alikataa penalti ya Neymar. Nestori Mugisha, Mugisha wa Mugisha, kama tumaini tena limerudi kwa Asku. Otwa wameinua nambari 12 kwa jina anatambulikana kwa jina la Abili, moja kati ya wapigaji wazuri wa penalti wa muda wote hapo. Shughuli ya mambo kwanza, ana mbwembwe Cristiano Ronaldo, si Cristiano Ronaldo, sijui ni cheo mwamba, napendelea sana kumuita mwamba. Abili anakwenda kucheza penalti. Hari yupo hapo katika nyavu, sijui atafanyiziwa nini huyu Hari. Hari kwenye nyavu akilinda nyavu za Simba, na Abili anakwenda kucheza penalti, amerudi hatua kadhaa. Abili amecheza mpira, Hari amekwenda wapi? Abili mwamba huyu, Abili ameinua tena, ambaye ni mchezaji hatari sana. Alipokuwa akitumikia timu ya Febe Espoir aliibuka kuwa kama mfungaji bora wa michuano ile ya mwaka wa 2021 akitumikia timu ya Febe Espoir, na sasa hivi yuko AB Simba, ameinuliwa na mwalimu wake kwa ajili ya kucheza penalti hiyo, na mlango wa Otwa amelinda ni Zuber. Alirudi hatua kadhaa kuweka mpira kwenye nyavu, imekataliwa. Asku kama wamekwenda kufurahi tena. Asku Zuberi save. Dakika zimekwisha kufika mwisho. Abe, asante kwa kushiriki. Ni bye bye. Bye bye. Twende nimtafute golikipa. Bye bye. Twende mwanangu, twende nichukue kipindi nisaidie tu hivyo. Asku ndio anakwenda kumuibua mwamba. Golikipa huyu akiwa chini